Habari za asubuhi wana maudhui. Kwa jina naitwa Petronila Nicodemus Mtatiro na afisa uhusiano kutoka Tatu Mzuka. Kama kawaida, Tatu Mzuka leo inatambulisha washindi wake wawili ambao walifunga mwezi Oktoba kwa furaha na shangwe, ambao kila mmoja alijinyakulia shilingi milioni 40 40 na kuchagua washikaji wapya watano ambao imekuwa jumla washikaji wapya 10 kutoka draw ya Jumatano ya wiki iliyopita. Na hii itakuwa ni mara ya tatu katika kipindi cha wiki mbili kutoa kiasi kikubwa kwa washindi baada ya kutoa milioni 260 na milioni 60 mfululizo. Leo hii niko na washindi wawili, Bwana Hasani Abdalla Sahid kutoka Zanzibar na niko na Bakali Jonas Chilute kutoka Dar es Salaam. Bakali yeye anajishughulisha ni muuza nyama na Bwana Hassan yeye ni machinga tuseme au mjasiriamali ambaye anajishughulisha na kuuza miwani kutoka visiwani Zanzibar. Hawa waliweza kuondoka na kiasi hicho cha fedha na kufunga mwezi Oktoba kwa shangwe na vigelegele. Tumeanza vizuri mwezi Novemba.
Michezo binafsi nilikuwa naichukia sana. Nilikuwa sipendi hata kujaribu kucheza, lakini nilikuwa naona kama tunapoteza muda wangu. Kwanza nilikuwa naona waongo, lakini sijui nilisukuma na nini. Nilijikuta tunaanza kucheza. Kila itwapo leo nilikuwa naweka 10,000 kwenye simu yangu, nacheza mpaka inaisha. Kwa siku naweza nikacheza labda mara 25, sababu nikichangia 10,000 naweza kucheza mara 20. Kwa hiyo zile 1000 moja unazoshinda na kupa zaidi 1000 moja, ndani ya 10,000 unaweza kupata hata 2,000, 3,000, 4,000. Kwa naweza nikajikuta tunajiongezea tiketi na nini. Mungu si athmani. Tiketi yangu ya mwisho nilicheza Jumatano saa 2:58. Na maana dakika 2 kabla mashindano kuanza. Nikashangaa saa 3 kamili napigiwa simu. Nikaambiwa nimechaguliwa kwenye draw ya kushindania milioni 80 ya Tatu Mzuka. Kwa nilipiga magoti nikaanza kumuomba Mungu, huwezi amini. Ni kitu cha ajabu sana, niona kama Mungu kaniona. Kifupi naweza nikasema ushindi wangu kama niliuona vile.
Naitwa Hassan Abdalla Saidi kutoka Zanzibar, ni mshindi wa Tatu Mzuka ya Oktoba 31. Nimeanza kucheza Tatu Mzuka tangu mwezi wa tatu na kwa bahati nzuri nimefanikiwa kushinda tarehe 31 kiasi cha shilingi milioni 40. Milioni 40 itanisaidia katika maisha yangu, kuboresha biashara zangu na kutafuta nyumba sehemu ya kuishi. Nawaambia Watanzania, Tatu Mzuka ni mchezo ambao unabadilisha maisha ya Watanzania na ni mchezo ambao ni halali wala huna longolongo.